Uhali gani Mtanzania mwenzangu, karibu katika channel ya Uzazi Plus, karibu tuzungumze uzazi. Na leo hii nitaenda kuelezea au nitatolea maelezo kuhusu mada inayohusu vitu vya muhimu kufanya au kuzingatia baada ya mwanamke kushika ujauzito, au unaweza kusema vitu vya muhimu kwa mama mwenye ujauzito vya kufanya kipindi cha ujauzito. Kabla sijaendelea na maelezo katika video hii, ningependa kuomba wewe unayesikiliza sasa hivi kuweza kuchukua muda wako kusubscribe, kulike, comment na kushare hii video, kwani unapofanya hivyo ni njia mojawapo ya kutoa support kutokana na kazi tunayofanya ya kutoa elimu kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu afya ya uzazi. Asanteni sana. Kwa leo kama nilivyosema, video ya leo itakuwa inaelezea vitu vya muhimu vya kufanya kwa mwanamke aliye mjamzito au vitu vya muhimu vya kufanya kwa mama mjamzito kipindi cha ujauzito. Baada ya mwanamke tu kugundua kwamba yeye ni mjamzito, aidha kwa kupata dalili za awali za ujauzito na kuamua kufanya vipimo vya ujauzito na kugundua kwamba yeye ni mjamzito, kitu cha kwanza cha muhimu kabisa cha kufanya na cha kuzingatia ni huyu mama mjamzito kuanza kliniki ya wamama wajawazito. Anaweza kuanza yeye mwenyewe au akamshirikisha mwenza wake au mume wake, vyote ni sawa, lakini kwa sasa Wizara ya Afya inashauri kwamba ni muhimu kwa visti ya kwanza mama mjamzito ahudhurie kliniki pamoja na mwenzi wake au mume wake. Hii inasaidia katika kutoa taarifa ambazo zinahitajika, pia kufanya vipimo muhimu vinavyohitajika kama familia. Kwa mfano kipimo cha maambukizi ya HIV au ugonjwa wa ukimwi au ugonjwa wa upungufu wa kinga mwilini ambao ni ukimwi. Kwa hiyo kwa hudhurio la kwanza kabisa mara baada tu ya mama kugundua yeye ni mjamzito, ni vyema kwa familia kama familia, manake mama na baba kuhudhuria kwa pamoja ili kuweza kutoa taarifa za muhimu zinazohitajika. Na katika mahudhurio ya kliniki ambayo yatakuwepo, yatakuwa endelevu, mama mjamzito anashauriwa angalau katika kipindi cha ujauzito ahudhurie mahudhurio yasiyopungua 4. Yaani hudhurio la kwanza, hudhurio la pili, la tatu na la nne. Katika haya mahudhurio yatapangwa au yatapangiliwa kutokana na hudhurio la kwanza na kutokana na afya ya mama mjamzito, aidha katika kipindi cha ujauzito au kabla hajashika ujauzito. Daktari, nesi au mkunga ndiye atakayeamua kwamba wewe au mama mjamzito ahudhurie mara ngapi katika kipindi cha ujauzito. Sasa kuna baadhi ya wanawake ambao baadhi ya wanawake au baadhi ya mila na desturi ambayo iko mtaani ambayo unasema kwamba mama mjamzito asihudhurie kliniki mpaka tumbo litoke. Hapana. Hii sio nzuri kwa afya ya mama mjamzito. Na shauri mimi kama mtaalamu wa afya ya mama wajawazito, pamoja pia na serikali inavyoshauri, hata shirika la dunia la afya linavyoshauri, mwanamke atapogundua tu kwamba yeye ni mjamzito, hana budi moja kwa moja kuanza kliniki ya mama wajawazito, na akishafika katika kituo cha afya, watoa huduma ya afya ndio watakaotoa maelekezo zaidi kuhusu mahudhurio. Kwa hiyo nawashauri sana kuanza kliniki mapema utakapogundua kwamba wewe ni mjamzito. Mara baada ya kuanza mahudhurio, vitu vingine vya kufanya au vya kuzingatia kipindi cha ujauzito ni mama mjamzito kujua tarehe yake ya makadirio ya kujifungua. Ni lazima afahamu hili. Pia lazima ajue au amuulize daktari kutokana na ujauzito wake na hali ya ujauzito atajifungua kwa njia gani na Atajifungua katika kituo gani cha afya? Je, ni dispensary ambao ni zahanati, kituo cha afya au hospitali kubwa? Hivi ni vitu vya muhimu vya kuviuliza kwa mama-mjamzito au taarifa ambazo anatakiwa azifahamu mapema zaidi. Kitu kingine cha muhimu ambacho mama-mjamzito anatakiwa kifahamu au huduma ambayo anatakiwa aipate katika kipindi cha ujauzito ni kuhusu kinga ya malaria, kinga ya minyoo na kinga ya pepopunda, ambazo zote hizi zinatakiwa zitolewe katika kipindi cha ujauzito. Pia anatakiwa apate tunaita virutubisho mbadala au supplements. Hii supplements anatakiwa azipate, inashauriwa kabisa inavyoshauriwa azipate mapema kabisa kabla hajapata ujauzito. Lakini kama atakuwepo hajafuata utaratibu, basi hana budi kipindi mara baada tu ya kushika ujauzito aanze kutumia hizo supplement. Hizi supplement au virutubisho mbadala ni kama vile folic acid, ferrous sulfate au FEFO kama inavyojulikana kwa ajili ya kuongeza damu. Vitu vingine ni supplement za mbadala za madini, kwa mfano madini na vitamins, kwa mfano vitamini D, vitamini C. Hizi zote zinapatikana madukani kama pregnancy care au prenatal care. Hivi vitu ni vya muhimu kwa sababu kipindi cha ujauzito mama anakuwepo anapata ongezeko la mahitaji ya mwili inaongezeka zaidi, kwa sababu mtoto anahitaji zaidi, pia na mama anahitaji zaidi. Kwa hiyo mwili unaelemewa au unapungukiwa na virutubisho. Kwa hiyo mwanamke hana budi kuongezewa virutubisho kwa ajili ya afya yake na afya ya mtoto. Na mimi nashauri pia mwanamke lazima apate hivi vitu, ni vitu vya muhimu sana. Pili, kitu cha tatu ambacho ni kitu cha muhimu au cha kuzingatia, mama-mjamzito lazima ajue hali yake ya maambukizi ya HIV, na hii hufanyika katika uzulio la kwanza na kabla ya siku ya kwenda kujifungua. Lazima mama afahamu hali yake ili kuweza kuzuia maambukizo kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kama mama atakuwa amepata maambukizi. Na hii inasaidia pia kama atakuwa amepata maambukizi bila yeye kujifahamu, atajifahamu na moja kwa moja ataanza kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV. Kwa kifupi tu, hayo ndo maelezo au vitu vya muhimu ambavyo mama-mjamzito anatakiwa avifanye au avifahamu katika kipindi kizima cha ujauzito. Asanteni sana. Na kabla sijamaliza, na kumbusheni pia kabla huja subscribe, kulike au comment, naomba ufanye hivyo ili kutoa support katika channel yetu na tuweze kupata nguvu ya kuendelea kutengeneza video mbalimbali zinazohusu afya ya uzazi. Asanteni sana. Uzazi Plus, karibu tuzungumze uzazi.